Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia khatawat za sheitani. Sheitani ametangaza vita kitambo kutupiga sisi wana Adam, alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Na katika kutupiga vita kwake ana khutwa ambazo kwamba anazifuata, na khatawat Mwenyezi Mungu ameziita, La tattabi'u khatawati shaitan, si khatwa moja wala mbili, ni khutwa nyingi. Maulama wanatuambia hazipungui 200. Katika hatua hizi nyingi ambazo kwamba anazitumia sheitani kutupoteza mimi na wewe, moja katika hizo kubwa ni hatua ya khauf al-faqr. Mwenyezi Mungu atuambia ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, sheitani anawaahidi ama anawahofisha ufukara. Moja katika khutwa kubwa anazozitumia. Amepitia nyingi huko nyuma, akaangusha aqida, ikawa leo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ama tauhidi kwa jumla imetikiswa katika vifua. Leo ukiangalia zaidi ya nusu ya ulimwengu hawatambui uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefeli katika hilo. Wakaangusha akhlaq, tabia. Yule ambaye kwamba alikuwa anafanya kitendo kichafu cha kaumu Lut kwa kujificha, leo anajidhihirisha na anajifakhiri. Juzi tu ametoka moja katika waimbaji wa Kinigeria, anasema mimi katika maisha yangu nimepitiwa na mitihani mingi, nimeona kukosana kati ya babangu na mamangu, ndoa ilifeli, na mimi mwenyewe nimeoa mara mbili, wake wote wawili sikuweza kusikizana nao, pia zikafeli. Kwa hivyo nimeamua kutafuta mpenzi wa jinsia yangu sasa. Kisha anaweka na picha za ndoa yao wazi wazi, anafanya. Yalikuwa mwanzo ni uchafu kwa katika ulimwengu wa kimagharibi, sasa umetuingilia katika ulimwengu wetu huu wa Afrika. Anajitangaza wazi wazi, sukuti imepatikana, kumeangushwa akhlaq. Leo watu wanatoka wakifanya maandamano katika mabarabara, zamani watu wakijificha. Kumepatikana sukuti katika tarbia, wamefanya bidii yote wakaangusha malezi, ikawa watoto wetu leo hawana malezi na akhlaq za Kiislamu. Na sasa wanatumia nguvu zao zote kupatikana sukuti ya iktisad, kupatikane kuanguka kwa uchumi. Na kuanguka kwa uchumi ni kwa kupitia ghalaul as'ar, moja katika njia wanazozitumia, tupandishe bei vitu. Haya yanayoendelea katika huu ulimwengu, tajwia, watu kutiwa njaa, kupandishwa vitu bei, ni vitu ambavyo kwamba vimeundwa na vinachezwa katika meza, sio vitu vya kuja hivi hivi. Kuna watu, kuna vichwa katika huu ulimwengu ndo vinavyochukua karari na maamuzi ya mambo kama hayo, nao ni mawakili wa sheitani katika ulimwengu kama huu.